Iliandaliwa misa ya ukumbusho katika kanisa la Kievangelisti la Faith upande wa Karen. Viongozi mbalimbali ikiwemo kinara wa chama cha ODM Raila Odinga walijitokeza kutoa kumbukumbu zao kuhusu Daktari Chris Kirubi ambaye ameacha makampuni yenye thamani ya mabilioni ya pesa. Rais Uhuru Kenyatta alimtuma waziri wa michezo na utamaduni Amina Mohamed kusoma ujumbe wa Ikulu kwa niaba yake. Ojwang Mariam anatueleza zaidi.
Ada ya mja ni maneno, lakini wangwana ni matendo. Hii ndiyo kauli iliyotamalaki katika ibada ya mwisho ya kumkumbuka tajiri Chris Kirubi. Kanisa la Faith Evangelist upande wa Karen lilijaa wageni waalikwa pekee ili kuhakikisha kanuni za kudhibiti tandavu ya korona zinafuatwa. Ngoma tamutamu za kuliwaza zilikula hewa huku kila mtu akitumia wakati huu kurejelea na kukumbuka maisha ya mwanabiashara tajika katika bara hili la Afrika.
Save me from the wrath. Save me and make me pure. Could my tears forever flow?
Chris Kirubi ambaye alikumbukwa kama mcheza ngoma maarufu DJ katika stesheni ya redio ya Capital FM ni mtu ambaye historia yake haiwezi kutoshea kwa vitabu. Kila mtu, wadogo kwa wazee, walisimulia visa vilivyoibua hisia tofauti tofauti walipopata nafasi ya kushika kipaza sauti.
Family have not lost anything. Our Father lives on in every single person he touched.
Mbali na washikadau katika familia ya Kirubi, wanasiasa pia walipewa nafasi ya kulia huku wakitoa rambirambi zao kwa familia ya Kirubi.
As we bid farewell to him, I personally remember him, came to my house in the company, this was in January 2008, in the company of two other great men, Peter Munga of Equity and James Mwangi was then the CEO. And then Chris joined them. The mission was simple. It was to tell me, you have to act in a manner that saves our country. This, as you remember, was following the post-election.
Kuna mambo ambayo yalimfurahisha marehemu Kirubi katika maisha yake chini ya jua. Hata hivyo, Raila Odinga alieleza yaliyomuudhi mwanabiashara huyu.
Kirubi believed that it is possible to transition from poverty to prosperity if you've got right policies. And he was also an enemy of corruption. We talk very passionately against corruption. He said there is very many ways of making wealth without having to steal. Those who steal, and after stealing that money, then they will run around and give donations to schools in terms of buses, women groups, youth.
Rais Uhuru Kenyatta hakuweza kufika katika hafla hii, ila waziri wa michezo na utamaduni nchini Balozi Amina Mohamed aliisoma hotuba ya Rais Kenyatta.
Socially, Chris was a cheerful, approachable, and accessible corporate leader who interacted with Kenyans of all walks of life with ease. Indeed, he was one of the most accessible corporate leaders that our country, Kenya, has ever produced. He interacted with Kenyans, especially the youth, on his radio shows, in public appearances, and inspirational social media posts.
Chris Kirubi anatarajiwa kuzikwa hapo kesho katika ibada itakayoanza mida ya saa 5 katika shamba lake la Thika. Marehemu Chris aliaga kwa makali ya ugonjwa wa saratani ya mara. Ni matumaini yangu kuwa saratani siku ya masiku itapata saratani na iage ili binadamu abaki huru.